Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshafika hapa katika dimba la CCM Liti ambalo lipo hapa mkoani Singida. Kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuja kutazama mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, ambapo nakwenda kumkutanisha Azam FC dhidi ya Singida Black Stars. Mwenyeji wa mchezo huu ni Singida Black Stars akimkaribisha hapa nyumbani Azam FC kutokea kule Chamazi. Mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana, matokeo yaliondoka, Azam FC aliondoka na ushindi wa magoli mawili wakijiondokea na alama tatu, wakimdhibiti vikali kabisa Singida Black Stars akiondoka na goli moja. Lakini hapa tutakwenda kutazama mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo nini kitakwenda kutokea hapo kesho? Ni Singida Black Stars kuweza kupindua meza kibabe ama kutafuna mfupa wa Azam FC, ama Azam FC kuendeleza ubabe wake ule ambao aliuendeleza kule Azam Complex Chamazi. Lakini nikikupitishe tu kwenye takwimu fupi, Azam FC katika michezo yake mitano ya mwisho ya ligi ameshinda michezo miwili na kutoa sare michezo mitatu. Nini kitakwenda kutokea hapo kesho? Mimi sijui mchezo utakuwaje na sijui mchezo utakwenda kumalizika vipi, lakini nikwambie tu kwamba nyuma yangu hapa ni picha ambayo imekusanya nyota wa Azam FC na hivi ndivyo ambavyo wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, mchezo wa kuzitafuta alama tatu, mchezo wa kuzipambania alama tatu. Tutakwenda kutazama mchezo wa kivumbi na jasho. Kumbuka kwamba Azam FC yuko nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia anakwenda kukutana na mpinzani ambaye yuko nafasi ya nne ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nyota hao hapo, yuko hapo Gibril Sillah, mchezaji ambaye alifunga katika mchezo wa mwisho, lakini wako nyota tofauti tofauti, yuko hapo Idi Selemani Nado, yuko Captain Lusajo Mwaikenda. Wako nyota wengi kweli kweli, na hiki ndicho kikosi ambacho kimetokea kule Dar es Salaam mpaka hapa. Pengine tutakwenda kushuhudia wanaume 11 hapo kesho wakivuja jasho kweli kweli kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawia. Kumbuka kwamba michezo imebaki michache tu kuweza kutamatisha ligi kuu ya NBC. Nini kitakwenda kufanyika? Singida Black Stars anahitaji alama tatu ili kuweza kujiwekea nafasi nzuri kurudi katika nafasi ya tatu, lakini pia Azam FC hahitaji kushuka nafasi ya nne, anahitaji kuendelea kumaintain nafasi aliyopo ama kuwa zaidi ya pale ambapo alipo. Mimi sijui, na haya ni mazoezi ya mwisho chini ya kocha Rachid Taoussi akiwafua vijana hawa. Ni mazoezi ya mwisho kabisa. Mara baada ya hapa wanaume 22 watashuka hapa kwenda kumenyana. Nani kuondoka na alama tatu? Ni Singida Black Stars kuweza kupindua ama kutafuna mfupa wa Azam. Kumbuka kwamba Singida amejeruhiwa, mara ya mwisho alichezea kichapo cha bao 2 mbele ya matajiri hawa wa Azam FC. Hapo kesho atakubali kupoteza akiwa nyumbani ama Azam FC kuendeleza ule ubabe ambao aliuanzisha kule katika dimba lake la nyumbani ambapo ni Azam Complex Chamazi. Naam, endelea kutazama mazoezi haya mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami Betha Mswaga kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo mchezo utakwenda kuchezwa na mpaka pale ambapo mwamuzi atakwenda kupuliza filimbi ya kutamatisha dakika 90 za miamba hii miwili. Nyuma kamera iko hapo Amani Ndimbo, huyu hapo ni Pascal Gadiel Msindo, mchezaji ambaye bila shaka utakuwa umeshuhudia uwezo wake, fullback imara kabisa ndani ya kikosi cha Azam FC. Endelea kushuhudia, lakini nikwambie tu kwamba sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri, kampuni bora kwa michezo ya kasino, nayo ni PMBet. Hakikisha basi unakwenda pale kujisajili kwenye tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo una nafasi ya kuweza kuondoka na unaweza kuondoka na gari aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail endapo tu utafuata maelekezo yale ambayo umeelekezwa kupitia kampuni hiyo ya kubashiri. Nenda kacheze sasa kwa shilingi 500, unaweza kuondoka na pesa taslim ama kuondoka na aina ya gari ambazo nimekutajia hapo. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Hayo hapo mazoezi ya mwisho, endelea kufuatilia.